Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam alikuwa akipatwa na dhiki, kama anavyosema mama muumini Saida Aisha, asema kana idha karabahu amrun, na katika riwaya imekuja hazabahu amrun fazia ila salah. Mtume alikuwa akipatwa na dhiki, akipatwa na jambo anakimbilia kuswali. Naangalia kwa makini hapa lafdhi ama maneno aliyotumia mama muumini Saida Aisha, asema Mtume akipatwa na dhiki fazia, hukimbia. Hukimbia maana yake nini? Yaani hufanya haraka kwenda kuswali. Kwa sababu gani? Kwa sababu anajua dhiki haiwezi kutoka isipokuwa kwa kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, na ukaribu na Mwenyezi Mungu unapatikana wapi? Katika swala. Akrabu ma yakunu al-abdu ila rabbihi wa huwa sajid, mja huwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu anapokuwa katika sijda. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akikimbia katika swala. Swali ni kwa mimi na wewe tukipatwa na dhiki tutakimbia wapi? Tuweni wa kweli. Ukipatwa na dhiki ukimbia, wasikia dhiki, kifua chako kimejaa. Utafungua clip ya Majuto, sio? Na Kingwendu. Taanza kutafuta sijui vichekesho chekesho. Ndo fikra tuliopewa na ulimwengu wa kimagharibi kwa stress zinatoka kwa kupitia comedy, sio? Tafuta vitu vya kuchekesha chekesha na nini, utatoa stress. La wallah. Ama mwingine ana dhiki anakwambia wacha mimi nitoke nende Masai Mara, nikatoe dhiki. Wallahi Masai Mara hakutoe dhiki, wala usidanganye. Kwa sababu lazima tutofautishe kati ya vitu viwili. Kuna kuchoka mwili na kuna kuchoka roho. Dhiki ni swala la fungamana na roho, alifungamani na mwili. Ikiwa wewe una fatigue, yani umekwenda mbio siku nyingi, wewe umechoka mwili, nenda kokote, katembee, upumzishe mwili wako. Lakini kama ni roho ina dhiki, hata ukaenda wapi, wacha Masai Mara, inshallah uende Maldives huko, bado wewe dhiki yako itabaki pale pale. Dhiki inatoka kwa nini? Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub, anatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kupitia kumtaja Mwenyezi Mungu ndio nyoyo zinapata itmiinan, nyoyo zinapata utulivu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipatwa na dhiki anakimbia wapi? Fazia ila sala, akikimbia katika kuswali, akienda kimshtakia Mola wake subhanahu wa ta'ala.